Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea kupata faida na mafunzo ambayo yanatokana na nyumba hii bora kabisa kupatikana katika mgongo wa ardhi. Tunapata mafunzo ya maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake, mafanikio yao, changamoto zao, matatizo yaliyokabili, jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabiliana na matatizo hayo kama mwanadamu. Tunajifundisha kwa sababu ya kuweza kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajifundisha nyumba hii bora kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuweza kurekebisha na kutengeneza nyumba zetu. Bila shaka nyumba zetu zinafanana na ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani kuna familia, kuna watoto, kuna changamoto, kuna kero, kuna furaha, kuna huzuni. Lakini tunapoelewa jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na familia yake, sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si tu tunasikiliza labda ni hadithi za kusisimua, za kupendeza, la hasha, isipokuwa tunajaribu kujipima na kuona jinsi gani na sisi tunaishi katika familia zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kauli yake maarufu na mashuhuri na ni kipimo kikubwa kwetu sisi sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake na mimi ni mbora kwa familia yangu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuonyesha ubora wake katika familia yake. Anaonyesha jinsi gani alivyokuwa na subra, anaonyesha jinsi gani alivyokuwa na hikma, anaonyesha jinsi gani alivyokuwa akikabiliana na matatizo mazito kwa kusubiri na kuzungumza lugha iliyokuwa nzuri. Haya yote ndugu zangu Waislamu yanatupasa tuyachukue na sisi tuyaingize katika matendo yetu. Ndugu zangu watazamaji, bila shaka mimi na wewe tunakubaliana kwamba moja katika changamoto kubwa ambazo jamii yetu leo inakabiliana nazo ni changamoto zilizopo katika familia. Familia hazijatulizana, nyumba nyingi zinavunjika kwa sababu ambazo saa nyingine sio za msingi. Watoto wanasambaratika kwa sababu wazazi wawili wameachana, wametengana, huyu amekwenda huku, huyu amekwenda huku, mwanamume amekwenda kuoa mwanamke mwingine, mwanamke ameolewa na mume mwingine, watoto wanabaki katikati, hawajui waelekee wapi, wakienda kwa baba kwa moto, wakienda kwa mama kwa moto. Kusema kweli, wanakuwa mustakbal wao wote unapotea katikati. Na ukichunguza kwa kina sana sababu zinazopelekea familia hizi au nyumba hizi kuvunjika, wallahi ni sababu ambazo zinaweza zikarekebishika, zinaweza zikarekebishika. Kwa hiyo lengo kubwa la mazungumzo yetu katika kipindi chetu hichi kizuri cha Fi Baiti Nubuwa ni kuweza kupata mafunzo ambayo tutayaingiza katika utendaji wetu wa kila siku, tuweze kurekebisha familia zetu na tuweze kukaa tukaongea, tukajadili matatizo yetu na tukatumia njia kama alizozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutatua matatizo. Ndugu zangu, katika vipindi vilivyopita tumemzungumzia sana Bi Aisha radhiallahu anha kama mke kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aliyokuwa mpokezi mkubwa wa mafundisho haya tunayoyatoa. Leo tutamwangalia mke wa kwanza kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mke bora miongoni mwa wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wanachuoni wanasema ndio mwanamke bora katika mgongo huu wa ardhi, kama tutavyokuja kuona katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye siye mwingine ni Bi Khadija radhiyallahu anha.
Bi Khadija ndio mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunafahamu ndugu zangu Waislamu, katika sira ilivyoelezewa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Khadija, tunaelewa ilikuwa ni uchaguzi wa Bi Khadija mwenyewe radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha umri wa miaka 20 mpaka 25 alikuwa akifanya kazi za kuajiriwa katika mji wa Maka. Na Bi Khadija alikuwa ni mama tajiri, tunaweza kusema alikuwa ni milionea wakati ule, na walikuwa wakimpa jina la almar'atu tahira, mwanamke msafi, kwa sababu ya tabia zake na kwa sababu alikuwa hajihusishi na mambo yote maovu, alikuwa na shughuli zake na biashara zake. Huyu mwanamke Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa anatafuta meneja wa biashara zake ambaye atakuwa mwaminifu. Na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule zilikuwa zimeenea katika mji wa Maka kwamba yeye ni as-sadiqul amin, ni kijana mkweli mwaminifu. Watu wote wanaokuja Maka katika ibada ya haji wakati ule, kabla hata ya fath, wakitufu na wakitembelea masanamu, walikuwa wakiambiwa ukifika Maka, ukitaka kuweka mzigo wako, ukitaka kuweka amana zako za thamani kama dhahabu na vitu vingine, wakati ule ilikuwa hakuna mabenki. Kwa hiyo basi zipeleke moja kwa moja kwa kijana mmoja anaitwa As-Sadiqul Amin, atakutunzia amana yako mpaka ukimaliza shughuli zako katika mji wa Maka utazikuta kwake kama ulivyoziacha. Kwa hiyo lile jina likawa limeenea, na Bi Khadija radhiallahu anha, kwa sababu alikuwa akitafuta mtu bora ambaye atasimamia shughuli zake na atamsaidia katika kazi zake, kwa sababu yeye ni mwanamke na kazi za biashara zinahitaji pilika pilika za huku na kule, kwa hiyo zinahitaji kijana au zinahitaji mwanamume wa kumsaidia, na yeye wakati ule alikuwa hana mume. Kwa hiyo akamwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamfanya kuwa ni meneja wa biashara zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia biashara zake, akawa anazipeleka katika maeneo tofauti, anakwenda nazo Sham, anakwenda nazo maeneo mbalimbali ambao alikuwa akifanya biashara. Na kwa katika muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida yake iliongezeka maradufu, yani alipata faida zaidi ya ile ambayo alikuwa akiipata katika miaka yote mingine. Lakini vile vile alikuwa akimchunguza Bi Khadija radhiallahu anha, kama walivyokuwa matajiri, watu ambao wana mali zao lazima wachunguze watu ambao wanawakabidhi zile dhamana kwamba je, ni ahlu, ni watu ambao wanastahiki. Kwa hiyo alimwekea watu kumwangalia, akakuta kwamba watu wote wanamletea sifa nzuri kwamba ni mwaminifu na anafanya zile biashara kwa ikhlas kubwa. Bi Khadija radhiallahu anha pale pale akatokea kupenda zile sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa atafenyeje? Yeye ni mwanamke, atafenyeje ili aweze kumfikishia ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye si tu kwamba anataka mahusiano ya kibiashara, lakini angependa huyu Muhammad awe ni mume wake. Kwa hiyo alichokifanya Bi Khadija radhiallahu anha, alimchukua mmoja katika wanawake watu wazima katika mji wa Makka na akamweleza. Na hapo ndugu zangu tunazungumza, hiyo ilikuwa ni kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Tunazungumza fadla za Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija akamtafuta mmoja miongoni mwa wanawake katika mji wa Makka ambaye ni mtu mzima mwenye busara, na akamuelezea yale yaliyomo katika kifua chake na nafsi yake kwamba bila shaka huyu kijana ni mwaminifu, mimi nimempenda kwa tabia zake, nimempenda kwa jinsi alivyo, na atakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu katika maisha yangu, katika malezi ya watoto wangu na katika biashara yangu, na mimi ningependa niolewe naye. Yule mama akamwambia, basi hiyo kazi niachie mimi. Yule mama akafanya juhudi, akaenda katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawaeleza, jamani, nimekuja kwa ujumbe maalum. Bi Khadija radhiallahu anha amependezewa na kijana wenu ambaye anafanya kazi kwake na angependa yule kijana amuoe. Basi habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati ule alikuwa akimfahamu Bi Khadija, alimfahamu kabla ya hapo kwamba ni mwanamke mfanyabiashara ambaye hajihusishi na mambo mabaya, mambo ya uchafu na mambo ambayo labda yalikuwa yameenea katika mji wa Makka, bali alikuwa anashughulika na biashara zake na shughuli zake zingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa akimfahamu Bi Khadija radhiallahu anha na akakubali lile ombi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua hatua ya kwanza ya kwenda kumuoa Bi Khadija radhiallahu anha. Kwa hiyo huyu ni mke wake wa kwanza, na wanachuoni wetu wa sira wanatuambia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuoa alikuwa na umri wa miaka 25 na wakati huyu mama ana umri wa miaka 40. Kwa hiyo kuna tofauti ndugu zangu ya miaka 15 kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni kijana kabisa, na Bi Khadija radhiallahu anha akiwa tayari ameanza kuingia katika utu uzima, akiwa tayari ana umri wa miaka 40 na tayari alikuwa ana mtoto mmoja na alishaolewa kabla ya hapo na mume wake, kama inavyosemekana katika baadhi ya riwayat kwamba alifariki. Kwa hiyo alikuwa ni mama mtu mzima mwenye uzoefu wa maisha ambaye ameolewa na kijana mdogo ambaye ndio anainukia, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ndugu zangu ni hikma za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumjenga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yatakayokuja baada ya hapo ambayo yatakuwa ni mambo mazito. Alikuwa ni lazima apate mwanamke ambaye amekomaa, mwanamke ambaye ana uwezo wa kuhimili, mwanamke ambaye atakuwa ni nguzo kwake ya kumsaidia kisaikolojia, kifedha na kiulinzi, kwa sababu anaingia katika jukumu kubwa zito la hatari ambalo linahitaji baada ya Allah subhanahu wa ta'ala msaada mwingine ambao angeupata kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Kwa wanachuoni wanasema ndoa hii Allah subhanahu wa ta'ala, kama zilivyokuwa ndoa zote, ni Allah subhanahu wa ta'ala anazisababisha na yeye ndo ameziandika. Ndoa hii ilikuwa ni makusudi kabisa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, hapa kuna faida nyingi ambazo tunazipata. Faida ya kwanza, hakuna tatizo kwa tofauti za kiumri. Inapendeza kusema kweli watu kuoana wakiwa na umri unaolingana, na wanasema watu wengine mwanamume awe kidogo amemzidi mwanamke umri na vitu kama hivyo, lakini hii sio, haipo katika sheria sana. Saa nyingine mtu kuoa mke ambaye amemzidi umri kwake ni kheri, kwa sababu ya mazingatio ambayo au mazingira ambayo anayo, kama tunavyoelewa katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akizungumza na mmoja katika masahaba zake, alipomuuliza, je, umeoa? Akasema ndio nimeoa. Akamwambia, je, umeoa bikra au umeoa mwanamke ambaye tayari ni mtu mzima? Sasa hapa nimeoa mwanamke mtu mzima. Kwa nini usingeoa mwanamke bikra? Akasema kwa sababu mimi nina watoto na watoto wangu wakubwa, ningependa yule mwanamke ninayemuoa aje anisaidie katika malezi na makuzi ya watoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria kwamba amepatia katika uchaguzi wake. Kwa hiyo sio siku zote mwanamke anapokuwa mdogo na wewe inakuwa ni aula au ni bora zaidi. Wakati mwingine mwanamke anapokuwa ni mkubwa anakuwa ni msaada kwako katika mambo mengi. Sasa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ilikuwa ni special case, lakini vile vile ni kesi ambayo hata sisi tunaweza tukaitumia kwa kuoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Lakini fundisho la pili ambalo tunalipata hapa vile vile ni fundisho kwa wanawake kwamba mwanamke anatakiwa amtafute mtu bora atakayemsaidia katika maisha yake. Yaani usikae tu wewe ukasubiri uje uchaguliwe akutafute mtu akwambie nataka nimuoe yule, umekaa tu. La, tafuta mume, achunguza mume ambaye ana tabia nzuri. Halafu ikiwezekana ukimuona umeridhika naye kwamba ana tabia nzuri, lakini bahati mbaya labda yeye hakuoni, muonyeshe ishara kwamba mimi niko hapa. Unajua watu maustadhi ustadhi, watu ambao wameshikashika dini saa nyingine wanakuwa hawaoni vizuri. Sasa kama wewe binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, labda umepita katika ndoa moja umefeli, pita katika ndoa ya pili umekutana na mwanamume baradhuli, amekuoa, amekutelekeza, amekudhalilisha, ukasema ah, mimi siolewi tena. Usiseme hivyo, bali kaa, tulia, anza kuchunguza, tafuta mwanamume, chunguza wanaume, mwanamume mzuri, mcha Mungu, mwenye tabia nzuri. Ukisharidhika naye na umechunguza, umejiridhisha, anza kumpelekea ujumbe kwamba mimi nipo hapa na niko tayari kuolewa na mwanamume ambaye ana tabia nzuri na natamani niishi na mwanamume huyo, nizae naye na nizeeke naye, ili tukija kufuliwa tufuliwe wote tukiwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna madhambi yoyote kwa mwanamke kumtafuta mwanamume, hakuna madhambi yoyote. Kwa sababu gani? Unatafuta kheri yako, unatafuta pepo yako, unatafuta maisha mazuri duniani. Lakini ukiwa unangojea tu kila siku uje uchaguliwe wewe, utafutwe wewe, uolewe, utapata majitu ya ajabu ajabu, kwa sababu wanaume watakuja, watakuoa, watafanya acting kwamba wao ni watu wazuri. Ukishakaa naye miezi 6 tu tayari unaanza kuona balaa zake, kumbe ni mtu mzinifu, kumbe ni mtu mlevi, kumbe haliswali. Kwa sababu gani? Ulisubiri kuchaguliwa. Na kuhusia ndugu yangu, dada yangu, mama yangu ambao unanisikiliza, ambao unataka kuingia katika ndoa, hususan dada zetu, na wahusia kwamba wasingoje kuchaguliwa. Wako wanaume wengi wazuri mtaani kwako, mjini kwako, watafute. Ukiwapata peleka ujumbe, Kwamba jamani, mimi niko hapa nataka kuolewa na nimekuchagua wewe, wala sio vibaya, wala haipingani na taratibu za Kiislamu, kwa sababu pamoja na kuwa ilikuwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, lakini hata katika zama za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, tutakuja kuelezea baadaye, tuonyeshe jinsi gani ambavyo wanawake walikuwa wakiwatafuta wanaume wenye kheri kwa ajili ya kuwaoa. Kwa hiyo katika kisa cha Bi Khadija radhiallahu anha kirefu, nimeelezea kwa ufupi, tunapata mafundisho kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni nguzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimsaidia sana katika dawa yake mpaka leo Uislamu umefika hapa, na yeye ndio mwanamke wa kwanza kusilimu na ndio mwanadamu wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mpaka kipindi kijacho, jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.